Wadau, wadau, wadaku, wadakuzi, chukueni kiti, ketini chini. Mambo imechemka, kumechemka. We, umesikia kitu Baby
Maybe as we wind up, hii award umeipata juu ya mafans wako wenye wamekuwa wakikusupport sana since you started your journey. What message you have for your fans?
I love my fans. You know, ilifika mahali mkasema my fans are very toxic because they support, wananisupport genuinely. Yeah, but for me, I love my fans so much. Ni wamenisupport, wamekupigania. Unajua online kukuwa na power yenye nakupigania. Nyinyi mmekuwa online, mnajua hiyo stress iko online. Online unajua hata unaweza weka mistake ni wewe mwenyewe hujui. Unapa, yani comment ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeah, inakuvunja roho, but wamenifightia, wamekuwa na mimi. I love them so much. Mimi hata sikujua ndaiwin hii trophy. But vile wamerudisha nyumbani, nawapenda sana.
Amesema? Na alikuwa na respond to Obinna, na tuko hapa guys kuunganisha watu, so stay tuned, listen to this video mpaka mwisho. Mimi nawapenda both of them, Obinna, Dem wa Facebook, but I'm not here to cause the fight ama to make mtu mmoja akae mbaya. I'm not here for that. Mimi nawapenda, mimi nawasupport wote, but wacheni sasa tuongee ukweli hapa. Few months ago kuna kitu Obinna alisema, na juzi tu juzi vile Baby aliwin ile award ndo Baby alirespond to Obinna. Stay tuned, keti kitako, usiondoke kwa hii video, nitakwambia ni nini ilihappen. Najua maybe wengine wenu hamna habari, but I'm here guys, I got you. Nitawaambia nini kuliendaje. Najua light is not lighting, but tulisema tukipata time kidogo tunapiga, si ndio? Cause hata saa zingine unapata ujifeel fit, you're not okay, huwezi shoot, but ile time unapata ka time tu 10 minutes shoot. So wacha tuingie kwa video. Juzi Baby aliwin ile award. Aliwin ile award ya as the best Facebook influencer of the year. You all saw that guys, mliona. So si kitu ati hamjui. So after amewin, mnajuanga that of course kwa events kama hizi lazima ma social ma media houses wafike kule, ma bloggers nini nini, wafanye interviews, and wakafika pale kama kawaida na wakafanyisha Dem wa Facebook interview, akaulizwa maswali hapa na pale. Then ile question ili caught my attention is this one question, and akaulizwa na Trudy, nakumbuka vizuri sana. So Baby, umewin, unaweza jiambia your fans, cause ndo wamefanya hii kitu, yani win ama ufike mahali uko sai. And then she was like, first of all, my fans waliitwa toxic, and imagine hao waliitwa toxic ndo wamenifanya sai nikuwe mahali, yani ni win the award. That's what she said. And Baby kusema hivyo, she was like responding to Obinna, because Obinna ndiye alianza na hii story kusema that Baby's fans are toxic. Nimewambia nikaanza video, sitaki nifanye mwingine akambaya. We all know that Obinna and Baby are in good terms. But kitu yenye tumeona hakuna tena kukalia juu tumeona na juu ni watu sijui wanani tunawapenda tusiseme. No one is a saint. We all make mistakes. Na tuki make mistakes tunaweza correct na kesho yake tuendelee, si ndio? So Baby doing that, alikuwa anajaribu kuonyesha Obinna that, alikuwa anatry kuambia Obinna that, you know man, what you said ama ile kitu uliambia fans wangu, it was wrong. Ulikosea kuita fans wangu toxic. You know guys, sometimes nasemanga, mnajua watu kama hao wanashare audience, like fans, wanashare fans. Fans wa Obinna na fans wa Baby wanawatch huku wanaenda kwa Obinna. So hii kitu tena mkianza kusema oh fans are toxic, wataanza ile fight. Of which after Obi amesema hiyo kitu, watu wengi walikasirishwa na hiyo kitu by the way. Na ukapata like ni kama kumeanza tena ku division kidogo, cause watu wa Baby wana feel like Obinna ametukosea, na fans wa Obinna wana feel like yeah, kuna wenye wanamsupport na kuna wenye bado wanasema ah, hapa Obinna ulikosea. Yes, so For Baby doing that, alikuwa anajaribu kuambia Obinna, what you said was wrong, ulikosea watu wangu. And also kitu ingine ilifanya pia Baby aseme kitu kama ile, alikuwa like anaambia fans wake, yo, alikuwa anajaribu kusema that watu wangu najua mliitwa, lakini hamko vile mko, 'cause you see now wenye niko nimewin, nimepata award, so you are an amazing people. Alikuwa ana appreciate fans wake, and that's one other thing she was encouraging her fans, kuambia that msife moyo ati juu mliitwa hivi. Tuendelee kupiga kazi, muendelee kunisupport, na pia nyinyi sitawa disappoint. Yes. So Baby alirespond. Yes, hivyo ndo kulienda. And guys, niwaambie kitu moja. Kuna mtu atajiuliza, Baby amekaa hizo miezi hizo siku zote kutoka ile time Obinna alisema kitu kama ile hadi saa hii ndio anaongea. Kuna reason guys. Baby anajua kutumia akili vizuri sana. Aliona akirespond hiyo wakati kutaleta tena vita zingine zenye hazitaisha. Maybe kabisa kabisa fans ndo sasa vita itazidi. Hiyo time alikuwa ameshaanza kufight. But Obinna hata mwenyewe hakukuja. Hata yeye nikaa aliondoka, alikimbia, aliona we huku nimewakisha moto na nikirudi tena kuongea itakuwa mbaya. Hakukuja tena hata ku apologize, by the way, ku apologize. He did apologize. And hivyo ndo kulienda, hivyo ndo kulikuwa. Yes, mlisikia, nisikia mtu akiniuliza, oh, video iko wapi, video iko wapi, video iko. Video iko yenye Baby alisema hivyo after amewiniwa award yes tu siku. Alifanyishwa interview na akasema hivyo. So mi sina mengi guys, what I can tell you, tuendelee kushikilia Baby mkono. Kama hii award tena amerudisha home, na last year pia alikuwa amerudisha, alikuwa amewin. Hakuna kitu inaweza tushinda. Tumsupport, support pia Obinna. Si ati Obinna kusema hivyo ni mtu mbaya. Nimewambia that we all make mistakes and we learn from our mistakes. So tusianze kufight Obinna, tusianze kumwona mtu mbaya. Hiyo time ishapita. Si ndio guys? Yes. Ile bidii tulikuwa tunatia tukiwa support, bado tuzidi nayo, tusilegeze kamba. Sisi watu wa kulegeza, si ni watu wa kukaza kamba kabisa na to make sure that huyu msichana wetu ameenda mbali. Akikuja tuambie that, oh, ile kitu nilikuwa nataka kufanya it happen because naenda job mahali fulani. Tunamwambia baby enda, as long as unatafuta pesa we are happy. Like I was amazed, I was happy. Juzi vile bibi alikuwa old birthday party yake na haiku happen cause alikuja akapata job ambayo alikuwa aende huko na Safaricom, na angeacha pesa kama ile guys, angewacha pesa kama ile juu ya birthday party. Ali have ku postpone, ku cancel ndio aweze kuenda. Na imagine in the comment section I thought watu watajump, but hakukuwa na kitu kama hiyo. Kuna mtu alikuwa amekasirika, like everyone was like, baby go go girl, go make us proud, you know your win is our win. Yes, hiyo ndio ile kitu sasa tuna expect sasa. Yes, and that shows how much fans wa Baby wanamtambua, wanampenda na wanapenda ile kazi anafanya. Unajua guys, nilikwambia that vile mtu hujibeba, hiyo kitu humatter sana sana sana. Like Baby angekuwa ule mtu wa kiburi nini nini, hata tungekupewa hiyo update ati hakutakuwa na party nini nini, hatungepewa. But aliona venye anapenda fans wake, hawezi wafail, hawezi wafanya kitu kama hii, lazima awaambie. And everyone was happy for that update. And sasa na sisi tumshikilie, tuzidi kumsupport. Yes, so if you haven't subscribed, tafadhali subscribe, like this video, share and turn on the notification bell for more videos. We guys, ile siku wenye hamjakuwa content creators jamani, hata ukiwa kwa crowd hufai kuogopa. Content creation si rahisi. Imagine uko watu wanakuangalia and then uko like, oh my God. Anyways, ilikuwa by the way. So that is it. Let me know what you think. Share this video ifikie watu wengi.
And yes, mrembo wetu tunamuwish well. Hata akiweka birthday party siku hii, bado watu wataenda. Tutaenda bado. Na alikuwa ameweka efforts juu already alikuwa asha book the venue nini nini. Na hizi vitu zote aliweka ku cancel because ya hiyo kazi. So tuseme nini sasa? Nikimalizia wacha nimalizie nikiwaambia that sikuwa nafanya hii video watu wa fight. Nilikuwa nafanya hii video niwaambia that baby finally kumbe alikuwa ashaona already. Anaonanga vitu zinaendelea by the way na ananyamaza. So watu wengine msichukuliange ati baby's advantage. Mchukuliange ati advantage akishanyamaza nyamaza mnaweza fanya anything. Yeye uona hizi vitu na ananyamaza, ni kuna kuanga na sababu as to why amenyamaza. Because of course anajuanga consequences ama matunda ya correspond vitu kama hizi immediately after zimehappen. Anyways, sitaki kurant, sitaki waste your time na naona tena giza imeanza kuingia. Let's meet guys.